Coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations.
That's why you see the word of God says, thou shalt not suffer a woman who is a witch to live. You see now, Ahab is a man of God. Ahab is a child of God. But he went forth marrying somebody that he sees beautiful. He sees the beauty of the lady. He sees how wonderful the lady is. He married a woman. Akaoa mwanamke. Niko hapa kukuambia, kwenyu kumeolewa watu wengi na wengi wameolewa. Hata your mother-in-law, tofauti yako na yeye ni kwamba yeye aliolewa mbele yako. Watu wameingia kwa familia, wanaanza kuimport maroho ya uchawi. Yaani wako pale ndio mnafanya sherehe na wao, ndani yao ni majezebel. Hatutawaachilia kwa ibada ya leo. Ibada ya pili nataka kuhubiri kuhusu deliverance from the spirit of Jezebel. Hallelujah. Deliverance from the spirit of Jezebel. Hallelujah. Roho ya Jezebel ni roho ambayo hutawala katika makanisa, katika nyumba za watu, katika familia, na ile roho inasumbua watu sana, manake ile roho inaweza kaa pale miaka mingi. Na utasoma ile book of Revelation inasema ya kwamba ni sisi tumeachilia hiyo roho iweze kukaa. Ni sisi tumeachilia hiyo roho iweze kukaa. Kwa hivyo tusipoiachilia, tuikatae siku ya leo, utaona neema ya Bwana ikianza kushuka. Haleluya. Mimi nasomanga Biblia jinsi imeandikwa. Wewe sijui unasoma namna gani. Na ninaisomanga kulingana na ile kesi iko mbele yangu. You use your constitution when it is needed. Are you hearing me? So let's go to Exodus 22 verse 18. And the constitution says here, which is our constitution? Remember, we are the citizen of Kenya. We have a dual citizenship. And we are citizen of heaven. So you have two passports. One is not yet used. Hallelujah. Tuweze kusoma sasa.
Kutoka 22 mstari wa 18.
Yes.
Usimwache mwanamke mchawi aishi.
Sasa usianze kuuliza mbona mwanamke, mbona sio mwanaume. Hiyo kesi ni yako. Soma venye kwa Biblia. Haleluya. Unaweza kusema mbona tu andike wanawake hapa? Hapana, wewe soma jinsi imeandikwa. Sasa kuna watu wanafanya hizo tukesi tudogo tudogo. Nimesema mimi nasoma venye imeandikwa. Ya kizungu imebembeleza kidogo, eh? Si ndio? Ya kizungu imeficha ficha kidogo. Kama hujajua hivyo. Mpaka wale walifanya translation wakaona hapana, wacha tutoe. Wakasema tu sorcerer. Have you noticed that?
Yes.
Have you noticed that? But for Kiswahili one, it goes specifically to mention. All right, tell chini.
Kutoka 22 mstari wa 18.
Aha. Yes.
Tasoma kwa Kiswahili.
Yes.
Usimwache mwanamke mchawi
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
kuishi.
Ni sheria. Is a command. Thou shalt not suffer a woman who is a witch to live. The reason why they say a woman, because a woman produces, is a producer, is a producer. That to mean is the maker. A woman is a developer. He develop a man. If he develop a man to worship idol, so shall it be. Are you hearing me? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoingia roho ya Jezebel, nataka kuwafundisha kwamba Jezebel anaonekana akiwa mtu. He is seen as a wife of Ahab the king. But let's us now go to the book of First of Kings 16 verse 30. The spirit of Ahab, yeah, Jezebel, where it reigns, it brings demonic altars. It imparts witches. Aha.
First Kings 16 verse 30 inasema, Ahabu mwana wa Omri
Yes. Ahabu mwana wa Omri
akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana
did so evil before the eyes of the Lord,
kuliko wote waliomtangulia.
before all that were before him.
Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu
And it was he repeated the same mistake Jeroboam had made.
mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali
Aha. He married Jezebel, the daughter of Nebat,
mfalme wa Wasidoni,
and the king of Sidon.
akaenda.
Why you see the word of God says, thou shalt not suffer a woman who is a witch to live. You see now, Ahab is a man of God. Ahab is a child of God. But he went forth marrying somebody that he thinks is beautiful. He sees the beauty of the lady. He sees how wonderful the lady is. He married a woman. Akaoa mwanamke. Niko hapa kukuambia, kwenyu kumeolewa watu wengi na wengi wameolewa. Hata your mother-in-law, tofauti yako na yeye ni kwamba yeye aliolewa mbele yako. Hallelujah. The timelines were not different. Kwa hivyo that's what the Bible says, ya kwamba akaolewa. Ni roho ambayo huwa inaletwa. Ni watu huja wakaingia kwa familia, na wakati wameingia kwa familia wanaanza kuimport maroho ya uchawi. Yaani wako pale ndio mnafanya sherehe na wao, ndani yao ni majezebel. Hatutawaachilia kwa ibada ya leo. Mungu wa Eliya hatakubali waendelee kufanya maneno yao. Mungu wa Eliya hatakubali waendelee kufanya kazi yao. Kama kuna watu wameolewa kwenu na wao wameleta madhabahu za uchawi, wameleta za uganga, inua mikono yako mahali ulipo. Today is by fire, by force. Kila nguvu wanatumia kuroga watoto wako, kuroga maisha yako, hawatatawala. Akaolewa na Ahabu mtu wa Mungu. Haleluya. Kuna watu ustahili kuoa, wewe ustahili kuolewa na wao. Na kuna watu wakikuacha unapiga makofi na unakuja kushangilia, umetenda mema, because wao ni watu wabaya. They are serving other gods. So this lady akaolewa. Alipoingia akaanza, he started changing everything. Can you continue to read?
Verse 32 inasema, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali,
Yes. The moment he got married, he built an altar.
akaijenga huko Samaria.
When he came to your home, the woman built an altar.
Ahab.
When he visited your family, he built a demonic altar. Those are the altar they have kept your shoe. They have kept your dresses. They have kept the destiny of your children. No more in the name of Jesus. The spirit of Jezebel reigning in your family. I am here to announce. Nimetoka ibada ya nguvu mingi za Bwana. Natangaza na ibada ya pili. Kama kuna madhabahu imeinuliwa, there is an altar that was built. The moment he came, he built an altar for Baal. He built an altar for idol worship. This is the altar killing people. Where the spirit of Jezebel reigns, children die prematurely. People paralyzed in the family. People are in demonic things. Like you see that man that I said we continue the deliverance. That is what he's suffering from. It is an idol. That is not a demon we are dealing with. Those are different levels. That is an idol. You see, there was another man there. His deliverance was fast. We said this one is done. But that one they say, even if we say it's done, he will rise up and go and will never be free. And his father is a worker in this church. So you see the work we have to do. Hallelujah. Hallelujah. He himself is also a security here. He held in security. He's being held by power. That is not demons. It's a wicked person. It's a wicked altar that is laying. But I pray in the name of Jesus. Nimekuja hapa na maombi ya kutangaza kama kuna mtu kwenu amejiwekea miungu, ameliolewa akaleta miungu, akabadilisha watu. Katika ibada ya leo, katika ibada ya leo, katika ibada ya leo, Jehova amuonekanie, Jehova amuonekanie, aanze kumkomboa, because we only have two things. They either repent or they are perishing together, because we are here. And thou shalt not suffer a woman who is a witch to live. Usikubali aishi, usikubali aishi. Hebu nisikie hapa, hebu nisikie hapa. Niliambia watu wiki hii ni dangerous enemy, dangerous. I told you from Tuesday, this is week of battle. You have to fight the battle very clear. And my spirit is content to battle this week. That is has been my prayer. That has been my fasting. That has been fasting. Even on a Saturday, I was in Nairobi. I was moving in Nairobi. I was fasting. Yesterday, I was boarding to Mombasa. I was almost be left by plane because I entered in prayer around 8:15. I was already inside in the place. But when I was praying, the Spirit of God.
Ikaniinua, ikaanza kunileta hapa kanisani, ikaniambia, this is how you do. Here there are people with this, there are people who have been wondering. That is what God gave me that word for today. As I read yesterday, I knew what you are coming to find. That was not what I had meant to come to do. God changed the word that I had. Told me there are people you have to set them free. And also this spirit of Jezebel, I also had it. You have to fight the spirit of Jezebel. Na ninaomba siku ya leo, Bwana hawezi tumana na akawaacha mkiwa mahali hapa, akawaacha mkiwa jinsi mlivyo. Lazima leo mtabadilishwa na Bwana. Jehova ataonekana, Jehova ataonekana, Mungu ataonekana katika maisha yenu. Roho yote ya Jezebel inatawala kuanzia leo, usikubali iishi. Roho ya Jezebel huwa inatingisha manabii. Hallelujah. After Elijah killing the 400 prophets, let's go now to First Kings 19. Hiyo roho ni hatari sana, inataka mtu strong, anaelewa nini anadili naye. Yule nabii alikuwa anasema, if I be a prophet of God, let fire come to heaven. Wakati alipatana na roho ya Jezebel, aliweka taya mara moja na baiskeli na miguu yote 12. Don't joke with the spirit of Jezebel. Nitakufundisha leo, inaua watu. Unasikia? Inaua watu. Ya kuwa yule nabii ambaye aliua watu wengi katika Biblia alisema msikubali waende. Imagine Jezebel peke yake alitingisha Elijah. What about with the 400 prophets? Na unaona wale manabii ni werevu sana. Walikuwa na ng'ombe na wao wakapewa ng'ombe. Walipoona hawajashindwa, wao wanasoma Biblia ukicheka, wakaanza kujikata. Sasa wewe unaangalia unasema walikuwa wanajikata juu. Waliona sadaka ya mbuzi haitoshi, wakaanza kuongeza ya mwanadamu. Na kuombea siku ya leo, na kuombea kuanzia siku ya leo. Ndio nabii Elia akasema, msikubali waondoke, hawa watu ni hatari, lazima mudili na wao saa hii saa hii. I pray for you today. May God help you. I want to close this service with Isaiah 49 verse 25. Shall the captive of the mighty be set free? Yes, they shall be set free. Isaiah 49
Verse 25.
verse 25.
Na Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake,
Now, Bwana asema hivi, I declare and decree and declare today, hata kama roho ya Jezebel imetawala kwako, Bwana anasema watu watawekwa huru. Hata wafungwa wa jeshi aliye na nguvu watawekwa huru, watawekwa huru. Sema leo ninawekwa huru, leo ninawekwa huru, leo ninawekwa huru. Hata jeshi la aliye na nguvu litawekwa huru. Yes.
mateka yake aliye jabari wataokoka.
Na mateka wa aliye na nguvu wataokoka. Kuna wachawi wako kwenu, there are evil people in your home. Today the word of God says you are being set free. The word of God says unawekwa huru leo. Haijalishi ni nguvu gani inatawala. Aha.
Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe.
Ninatangaza kuanzia leo, yeyote anateta na wewe, Bwana atateta na yeye. Yeyote amekufadhaisha atafadhaishwa na Bwana. Yeyote amefadhaisha watu wa Mungu, atakayeponea mafuta ya Jehu hataponea ya Elisha. Atakayeteta na wewe, Bwana atateta na yeye. Jezebel akasema, over my dead body. Naye Bwana akasema, I am the Lord, King of Kings. Watakaopigana na wewe, Bwana atapigana na wao. Wanaoteta na wewe, wanateta na ndoa yako, wanateta na maisha yako, wanateta na wokovu wako, Bwana anasema atateta na wao. Wanaokulaani Bwana atawalaani. Watakao kubariki watabarikiwa na Bwana. Watakao kubariki watabarikiwa na Bwana. Joshua akamwambia Akani, umetufadhaisha hivi, Bwana atakufadhaisha wewe. Ama umetufadhaisha hivi, tukienda vita tunashindwa, Bwana atakufadhaisha. Sema roho ya Jezebel, roho ya Jezebel